Kwamba umetolea ufafanuzi. Lakini la pili, mwaka 1983 enzi ya utawala wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitujengea godown kwa kupitia shirika la chakula duniani. Godown hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, limekuwa ni sehemu ya uchumi wa kijiji cha Ngorbob kwa muda mrefu.
Hebu ngoja. Mwenyekiti, uko sawa? Eh? Hebu mpe microphone.
Naam mheshimiwa.
Eh?
Naumwa, mimi ni mgonjwa.
Unaumwa?
Ndio. Ni tatizo ambalo nilikuwa na.
Haya, basi pole.
Asante.
Alikuwa unaumwa. Una muda gani hujakuwepo kazini?
Nina muda kama wa miezi 8.
Miezi 8.
Miezi nilikuwa naumwa.
Haya. Mwenyekiti wa kijiji ananiambia alikuwa anaumwa, kwa hiyo hakuwepo kazini kwa muda mrefu. Haya, uliyemkaimisha yuko wapi?
Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sowe.
Yuko wapi?
Yupo hapa na
Lakini sasa mwenyekiti, swali linakuja. Wakati wajenga daraja ulikuwa mzima, ulikuwa unaumwa?
nilikuwa mzima.
Ulikuwa mzima?
Nilikuwa mzima.
Ah, basi umeishikilia kauli yangu, kwa hiyo hujaitengua. Ungelikuwa kipindi kile unaumwa wakati wanafanya haya mambo hapo sawa. Lakini kama ulikuwepo na ulishuhudia mambo yanayokwenda, kupona utapona tu.
Asante.
Yaani kupona lazima upone. Kuna wachungaji hapa, mzee, unaendelea kuumwa kweli?
Naumwa sana mheshimiwa, ni kwamba nimekuja tu, lakini naumwa.
Unaumwa sana? Eh?
Naumwa sana. Kweli.
Umepata dawa?
Bado naendelea na dawa natumia, lakini bado.
Ane hospitali gani unaenda?
Naendaga St. Joseph pale.
Tuko na Alaimu hapa. Hebu kaa naye hapa, anapata, msaidie kama kuna sehemu ya kupata dawa bora zaidi. Njoo kae huku. Haya, tuendelee.
Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile godown ilifanyika ni sehemu ya kutengeneza uchumi wa kijiji cha Ngorbob kwa muda mrefu. Sasa mapema karibuni juzi miaka hii, lile godown lilivunjwa kinyamera, na lilivunjwa kwa hoja kwamba liko kwenye eneo la mtu. Tukasema sawa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mali ya nchi, kama mali ya wananchi ambao ni sisi kijiji cha Ngorbob, hatujawahi kuelezwa hata siku moja kwamba ni nini kilichojiri mpaka godown letu sio kwamba limeondolewa kwa ustaarabu, kwa sababu lingepelekwa hata mahali pengine, limevunjwa vunjwa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lile godown
Yaani hilo eneo vunjwa
ndio
na pale panafanyika nini sasa hivi?
pamewekwa nyumba kwa sababu mtu alikuwa amedai kwamba ni eneo lake, na amesema kwamba ametoa
Kwenye godown iliyojengwa 1983.
83 kwa kupitia shirika la chakula duniani FAO.
Alafu kapewa mtu.
Kavunja mtu, yani kavunja mtu lile eneo kwamba ondoa huu uchafu kwa sababu mimi nataka niweke jengo langu.
Amepataje huyo mtu?
Sijui mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na hoja yangu sio hiyo, hoja yangu ni kwamba sawa, inawezekana, vyote vinawezekana. Lakini inawezekanaje eneo la mali ya umma, eneo la kijiji livunjwe na wananchi hata siku moja wasielezwe, wasipewe taarifa kwamba mali yenu imeharibika au mali ondoeni, kwa kuonyeshwa notisi? Matokeo yake sasa hivi ukienda na uzuri wasaidizi wako hapa, kuna hiyo nani, zile vitu vimedampiwa hapa kama taka, zingine zimechukuliwa ziko hapo nyuma.
Ngoja kwanza. Kuna yule aliyevunja hilo ni mwananchi wa hapa.
Ndio
Yuko wapi? Aya, mama, hebu chukua microphone.
Nashukuru sana mkuu wa mkoa.
Mama, geuka angalia huku, hao wanachukua kumbukumbu. Usije huko. Yaani pale walipokuwa wamesimama wenzako.
Nashukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha. Kama alivyoeleza huyu baba, naona kiumri kwanza ni mdogo kwangu, kwa sababu ilipowekwa hiyo godown alikuja kuomba mama yangu mzazi mahali pa kugawa chakula wakati wa njaa. Godown hiyo kweli iliyoko 1982, na aliyotoa hiyo mahali na mamangu mzazi, akijua kwamba inawekwa wakati ule chakula inahifadhiwa kwa kufunikwa turubali. Akawaambia wanangu, wekeni tu. Baada ya hapo wale wazungu wakamwambia ukihitaji iondolewe itaondolewa. Baada ya hapo serikali ya kijiji wakang'ang'ania, wakasema lazima hii eneo liwe la kwetu. Tuliteseka, tumehangaika nayo zaidi ya miaka 30. Wakati Kisongo yote ikiwa wazi, wanaendelea kuuza, soko lote likiwa wazi, kushoto kwetu, kulia kwetu, sisi tumekuwa wahanga, tunateseka zaidi ya miaka 30. Kina mama wazee wana mikongojo, tunataka kupigwa kila siku. Tumehangaika mwaka 2019, 20 ndio tumekuja kuanza kupata haki yetu ya kwanza. Mali hii ilikuwa ni mali ya urithi. Baba yetu alituachia kuanzia mwaka 1958. Title ninayo. Na tumehangaika muda mrefu. Ndio sasa hivi tumekuja kupata godown ile. Wameitishwa mkutano, tumekaa nao mara nyingi serikali ya kijiji, kuanzia wakuu wa wilaya waliopita, waliokuja. Na godown mara ya mwisho pembeni ilikuwa inahifadhiwa takataka, ndani inahifadhiwa majani ya diwani kama store yake. Kama nasema uongo, mashahidi wako. Mkuu wa wilaya aliyopita alikuja kushuhudia majani imeshehena mpaka juu. Ndani ilikuwa inahifadhiwa viungu vya sokoni, haina kazi, ilikuwa ni dampo.
Haya, ngoja twende taratibu tu.
Ndio
Hebu mama amesema yeye ana hati ya hilo eneo. Mama, hati umepata mwaka gani?
sisi tumekuta kuanzia 1958 tumekuta tu.
Kwa hiyo hati ipo ya kuanzia 1958.
Ndio.
Haya, shirika la FAO chakula duniani walipataje hilo eneo? Hebu mpe kaka hapo.
Kwa sababu huyu sio umri wangu, ni kijana mdogo. Ngoja.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kweli kwa maelezo yake wala haipingiki ukweli wowote kwamba labda pengine baada ya kutuzidi kwamba wana hati, sio shida. Hoja yangu ya msingi ni kwamba mali yetu wananchi imeondolewa kwa kudumping, yani kwa kuharibu. Hilo la kwanza. Kiasi kwamba sawa una hati, lakini ungetuita sisi kama wananchi kwamba sasa kwa vile nina hati yangu na nimepata, ondoeni mali yenu tukupeleke hata kwingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ambayo ndio hoja ambayo ilinisababisha mimi niongee, yuko afisa mipango wa ardhi wa Arusha DC alikuja hapa. Katika hao waheshimiwa walipojenga eneo lao hili, maana si wametushinda, ni kweli ni eneo lao, waliingia kwenye eneo tena la kijiji Mita 1.5. Akaja afisa mipango ardhi wilaya, tukaitana hivi hivi, tukapima, wakaweka vile vyombo vyao, wakaambiwa mmeingia hatua moja, kwa hiyo hili baraza ondoeni. Tukamwambia mama, kwa vile wewe uliondoa cha kwetu kwa kuvunja sheria, utaonaje wewe ukitoa cha kwako? Huyu mama alichonijibu akaniambia, kijana nikwambie, kama anavyosema tu umri nani, kijana nikwambie, nyumba yangu haivunjwi, kitakachovunjwa ni pesa. Sasa kitakachovunjwa ni pesa. Sasa baada ya hapo, mwenyekiti pamoja na halmashauri ya kijiji na wenye viti wa vitongoji wako hapa, utawaita kama ninaongea uongo hapa hapa nipigwe pini. Wewe mkuu wa mkoa, wewe ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa mkoa, nenda na mimi kama naongea uongo. Yaani ukinifuatilia ukikuta naongea uongo, nenda na mimi. Tukawaambia wenye viti, tukawaambia serikali.
Aya, mama.
Naomba mheshimiwa kujibu.
Swali langu ni jepesi tu.
Ndio.
Eneo lako umeingia kwenye eneo la wananchi au hujaingia?
Sikiliza mheshimiwa, mali hii tumegawana.
Mama, swali langu jepesi.
Ndio.
Umeingia kwenye eneo la wananchi au hujaingia?
Tumegawana, kila mtu na sehemu yake, mimi sikuingia.
Swali jepesi tu. Mwananchi hapa amesema swala la hiyo eneo la fao wala hata hawana shida.
Ndio. Ndio.
Wewe una hati, wamelizia, endelea na maisha yako.
Ndio. Ndio.
Swali lao, umeingia kwenye eneo lao?
Sasa ndio nataka kujibu. Tumegawanya
Ngoja, walivyokuja watu wa ardhi, walikuja watu wa ardhi.
Walikuja wakamuita muhusika, sio mimi.
Sawa, walipima
Ndio. Walipima
wakaona kuna watu wameingia kwenye eneo.
kidogo.
Haya, kama wameingia wanatoka lini?
Kileta ndio nakwambia hivi mheshimiwa.
Mama, nijibu tu swali langu. Unaona watu wote usiku ishaingia na hawajaongea. Wanatoka lini hao watu?
Sasa amejenga kakaangu, sio mimi, ni mali ya urithi, kila mtu ana kipande chake.
Sasa
Ndio.
kwa kuwa wewe uliwatoa kwenye eneo lako, unaonaje wewe na wewe pia mkatoka kwenye eneo lao?
Ndio.
Kuna afisa ardhi hapa? Hebu chukua microphone pale.
Ndio mheshimiwa.
Hilo eneo ulienda?
Walienda wasaidizi wangu.
Hizo taarifa ni za kweli?
Ni za kweli mheshimiwa.
Jamani, msikizeni basi kiongozi wetu. Hilo eneo ni la kweli
Taarifa ni za kweli mheshimiwa.
kwamba mama ameingia kwenye familia yake imeingia kwenye eneo la wananchi?
Ndio, mita 1.5.
Haya mama. Mama, leo tarehe ngapi? Anamuuliza mamangu hapa.
Tarehe sijui.
Haya, Jumatatu ijayo kama mlivyowatoa kwenye eneo lenu, mtoke kwenye eneo lao.
Ndio.
Mama, umenielewa?
Mwandikieni notice mwenyewe kaka.
Naam?
Kuna kakaangu anayehusika hiyo nyumba.
Mama. Matebesi oye!
Oh, yeah.
Mama, ni hivi. Unaona hapa mimi kazi yangu kubwa, naomba tusikizane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi kazi yangu kubwa jamani, usiku ukiendelea kuingia afu mkaongea maana yake inabidi tuondoke. Mimi kazi yangu kubwa ni kusimamia taratibu. Kwa kuwa wewe una hati na hati imekutambua ni mmiliki halali wa hilo eneo, na ndio maana wananchi hawa na wanakijiji wamekubali umeondoa vile vitu hata bila kuwashirikisha, kwa sababu wewe ni haki yako. Na hapa nilipo yako, hata mimi sijakuhoji, nimekuuliza una hati ukasema na dokumenti. Mwaka gani? 1950 na ngapi? Na 8. Na bahati nzuri mwanakijiji amekubali ya kwamba kweli ni eneo la kwenu, endeleeni. Lakini wakati unajimilikisha eneo lako, umeenda kumiliki na eneo la wananchi. Kwa maana nyingine, wewe na ndugu zako mmevunja sheria.
Tulitoa notice
Na watu wa ardhi ndio wamekuja kupima, wameona. Ulimpa notice nani wakati wewe ndio umeenda? Kwa hiyo uliwapa notice waondoke, uingie kwenye eneo lao.
wakati godown inavunjwa.
Ah, mama. Jamani, mnaweza kuwa na watu mnaowapaga hela, lakini sio mimi. Sawa? Mimi ni mtu tafu kweli kweli. Kama kuna watu ambao huwa mnawadharau, unajua shida moja, watu wengi wenye pesa wananunua viongozi afu wanawafanya kama bahasha, wanaweza wakawatupatupa kule. Sio mimi. Mi pesa ninayo na ya kujitosheleza. Hapa nafanya kazi moja tu. Nilikuwa namwambia mkuu wangu wa wilaya, ukipewa wilaya au kapewa mkoa, wale watu wote walioko kwenye eneo hilo wanakuwa kwenye eneo la utawala wako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, Mungu akitazama kwenye mkoa wa Arusha anakuona na anasikia sauti za watu wake wanavolia na kulalamika juu ya haki na maisha yao. Kwa kama wewe hauja connect sikio lako na macho yako ya rohoni kujua haki za watu, siku ya kiyama ukifika utahukumiwa.
Ni kweli, kweli.
Na ndio maana mimi sitaki rushwa na sina shida ya kuchukua pesa ya mtu inayolia kwenye maisha yangu. Kwa mama, naomba waambie ndugu zangu, kama ambavyo nyinyi mna haki, wamekuja watu wa ardhi wameona ameingia kwenye eneo la watu, tokeni kwenye hilo eneo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nawatakia utekelezaji mwema. Jumatatu mkuu wa wilaya atanipa taarifa. Sasa msipotoka nitakuja kuwasaidia kutoka.
Haya.
Haya, mpe amalizie ya mwisho.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nizungumze moja tu la mwisho, na ninarudia kusema kwamba wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa. Nimeshindana sana ndani ya nafsi yangu nizungumze hili, lakini nimeona nizungumze. Kijiji hiki kilikuwa kinatumia silaha, yaani walikuwa wanamiliki silaha rifle. Kwa kupitia hawa hawa viongozi wetu walipeana hiyo silaha ikaenda kusikojulikana mpaka leo. Hatujawahi kuelezwa kwamba imeendaendaje. Kila tukihoji tunaambiwa shut up, imeshafanyika na RPC imeshafanyika wapi wapi. Sasa kwa vile nimekuwa mbele yako, pamoja na kuwa kwamba naona muda umeisha, naomba nichelee kuzungumza ili kwamba kuna silaha ya kijiji ambayo imeenda kwa njia ya kutatanisha na hatujui huko inafanya nini. Asante mkuu wa mkoa. Nashukuru sana kwa ujio wako, kwa sababu pia tumepata zawadi ya Moram baada ya kusikika kwamba Christian Paul Makonda amekuja. Tumepata hii. Tofauti na hapa. Hapa mheshimiwa, ulipokuwa unakaa ilikuwa ni mashimo, pamoja na kuwa ilikuwa ni soko ambalo halmashauri tunapata mapato, kijiji kinapata mapato. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa mara ya kwanza nimeona kwamba hii imekuwa safi. Kwa hiyo ujio wako, mimi binafsi Nashukuru na namshukuru Mungu kwa ujio wako. Asante.
Jamani, kwani hamjachoka? Aya, mtendaji wa kijiji hiki yuko wapi? Mtendaji wa kijiji hiki yuko wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelezo ya risasi iliyokuwepo, sikukabidhiwa na wala sikuwepo. Labda diwani anisaidie kwa hilo.
Una majibu? Ah, nenda sasa katuambie kwamba una majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, silaha hiyo ilipotea kipindi cha nyuma sana. Nafikiri mwaka ni nyuma ya mwaka 2015.
Aya, maana yake polisi mna taarifa yote?
2013.
Ah, pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafahamu miaka ya nyuma halmashauri mbalimbali zilikuwa zinamiliki silaha, lakini kwa hoja ya silaha kupotea mahali hapa ni habari ngeni, na kwa sababu hiyo tunalichukua kwa ajili ya kufanya uchunguzi, kwa sababu silaha inatakiwa ikae kwenye mikono sahihi wakati sahihi. Sasa kwa sasa, kwa sababu hatujui iko wapi, ni jambo la hatari kwa umma. Kwa hiyo tutalichukua kwa ajili ya kufanya uchunguzi ili tupate ukweli wa hili lililotolewa na mwananchi hapa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Aya, sasa. Yani hapa Matebesi bana. Matebesi?
ST Bongo, nyumbani kwanza.